Pia na uhalifu mbalimbali. Ndugu mtangazaji, kwanza kabla sijajibu swali lako, nipende tu kuzungumza machache juu ya madawa ya kulevya.
Naam. Karibu.
Madawa ya kulevya kwa kweli kama unavyofahamu limekuwa ni tatizo kubwa. Tatizo kubwa, tatizo mtambuka la kitaifa, kifamilia, lakini kimataifa pia. Nchi mbalimbali zimekuwa zikichukua hatua, wakati mwingine hatua kali zaidi, ili kupambana na tatizo hilo la madawa ya kulevya. Na hivyo hivyo katika nchi yetu tumefikia hatua, tumesikia Mheshimiwa Rais, mimi nipongeze kwa tamko alilotoa, na nadhani sasa watu imefika mahali watambue kwamba sasa hivi hii vita sio vita ya kawaida au haiko katika mfumo wa kawaida tuliozoea. Kwa hiyo tunaposema vita tunamaanisha vita kweli kweli. Nirudi kwenye swali lako la msingi.
Naam.
Nini madawa ya kulevya? Madawa ya kulevya au dawa za kulevya ni dawa, ni aina fulani ya kilevi kwanza ambayo imezuiwa kisheria kutumika, lakini pia unapoitumia inaleta madhara ya kiafya, madhara mbalimbali ya kifikra.
Naam.
Kwa hiyo kwa maana fupi ni hiyo kwamba ni madawa ambayo unayotumia au ni kilevi ambacho unakitumia wewe alafu kinakuleta athari katika aidha ya kiafya na kadhalika.
Ambacho kinaleta athari. Pengine kwanza kabla hatujaendelea mbele, unasema sasa mmetangaza vita dhidi ya madawa ya kulevya, mmeingia kwa miguu miwili. Huko nyuma hamkuwa mkiingia kwa mikono miwili au?
Hapana, hii vita, labda niseme maana ya kutangaza vita, tunajua katika mfumo wa maisha kuna mabadiliko.
Yeah.
Kuna mambo ambayo yanakuwepo, lakini wakati mwingine yanahitaji nguvu kubwa kukabiliana nayo. Huu ni mfumo tu. Haya madawa yamekuwepo kwa muda mrefu, na yalikuwa yanashughulikiwa kwa namna yake kulingana na madhara na uwezo wa nguvu iliyokuwepo. Lakini sasa ukiangalia matumizi ya madawa kwa muongo huu sasa yamekuwa ni makubwa sana na hata madhara yake makubwa sana.
Nini kimewashtua? Nini kimewashtua pengine mpaka kuona kwamba sasa hii hapana, hii ni lazima tunyanyuke wote tupigane kabisa vita dhidi ya madawa ya kulevya? Nini kimewashtua pengine?
Kwanza tumeona nguvu kazi inapotea. Tumeona nguvu kazi inapotea. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa sana ya watumiaji wa haya madawa kulevya kwa sasa hivi ni vijana. Vijana wengi sana wameingia katika wimbi la matumizi ya madawa ya kulevya. Kuna sababu nyingi, lakini mimi naamini sababu kubwa sana ambayo imetufikisha hapa pengine
Poteza nguvu kazi ya.
tumefikia hapa katika kuzungumza au ifikie mahali vijana sasa wanatumia madawa kulevya sana. Sababu kubwa ni swala la teknolojia. Teknolojia imekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Leo hii kinachofanyika Marekani, Singapore, Indonesia, mahali popote duniani watu wanaona. Watu wanaona kila kitu. Hakuna kitu ambacho kiko chini ya zulia.
Unataka kuniambia kwamba pengine kuna uwezekano mkubwa wa watu kuwa wanakopi kutoka katika pengine mitandao au nchi nyingine?
Naamini hilo. Naamini hilo kwa sababu ukiangalia misingi na tamaduni zetu sisi wa Tanzania hazisingeweza kutudrive kwa muda mfupi sana tukafikia hatua hiyo. Kwa namna tu tulivyo tamaduni zetu. Pamoja kuna upotoshwaji unatokea, lakini isingefikia spidi ya namna hiyo. Kikubwa zaidi ni utamaduni tu, kuiga utamaduni wa nje kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Sasa tunaweza tukajifunza utamaduni kutoka nchi mbalimbali na ambao kwa kweli wenzetu wako juu zaidi. Na wao wameona matumizi ya madawa ya kulevya, tulikuwa impact iliyopo sasa tulikuwa tunaipata nje kipindi hicho, na sio miaka mingi sana. Tulikuwa tunasikia nje kuna hivi, kuna vita, kuna mambo ya madhara ya madawa ya kulevya, lakini ghafla ghafla leo tunazungumza hapa kwetu. Tunazungumza hapa kwetu.
Limeshaingia tayari ilipo
Tayari ni vijana wengi mno sasa wamejiingiza kwenye madawa ya kulevya, mashuleni, vyuoni, kila mahali.
hadi maofisini pia.
Na of course mpaka maofisini, lakini ni kwa muda mfupi.
Sasa unafikiri ni nini? Ni kitu gani? Kwa sababu haikuwa kacha yetu hii. Sasa hii imetokana tu na teknolojia, watu wamejaribu kuangalia, wamejaribu kuiga mambo ambayo kwa kweli hayana tija kwetu sisi, na ndio yamefikia hatua hiyo. Kila mtu anataka kujaribu hiki, na kama unavyojua madawa ya kulevya ukiyajaribu kesho itakuwa shida kuacha.
Tunazungumzia madawa ya kulevya, tunazungumzia kwa ujumla wake madawa ya kulevya, lakini yanagawanyika haya katika makundi yepi pengine, ili kusudi pengine tuweze kuainisha tunazungumza nini, kwa sababu tukijumuisha yote kwa wakati mmoja, pengine mtazamaji mwingine anaweza asielewe kwamba tunazungumzia nini hasa.
Sawa sawa. Madawa ya kulevya yako aina nyingi sana. Kwa mfano kuna huu wanaita unga. Unga uko aina nyingi sana. Kuna cocaine, kuna heroin, na mandrax na kadhalika na mengine mengi. Lakini pia kuna bangi. Bangi pia ni madawa ya kulevya.
Na ndio maana naona mnapambana sana mashamba ya bangi.
Yeah. Yeah. Kuna mirungi, madawa ya kulevya, kuna makabasanda, kuna vitu sasa ni jamii ya mirungi, lakini mimi napenda niite pia ni yale yale tu, kwa sababu matumizi yake na madhara yake
Ni yale yale.
na sababu za watumiaji ni zile zile tu, sawa na mirungi na kadhalika. Kwa hiyo hayo ndio madawa na haya niliyozungumza haya ndio madawa ambayo kwa sasa yanatusumbua hapa Tanzania.
Ni baadhi. Ndio mengi, yani ndio yana matumizi makubwa haya.
Ndio ya matumizi makubwa. Ingawaje pia sasa hivi kuna vitu vinaongezeka ongezeka na chelea kuita madawa kulevya, lakini pia matumizi yake yamekuwa sio mazuri sana. Kuna kitu kinaitwa ugoro, kuna aina fulani ya ugoro, ugoro wanaita special.
Ugoro. Naam. Wanaita special wenyewe.
Lakini special, lakini pia una madhara pia. Muonyesho una madhara, hata wataalamu wanasema una madhara ule ugoro. Sio ugoro wa kawaida ambao tumezoea wazee wetu wanautumia.
Kwa hiyo aina ya vilevi hivi pengine baadaye tutakuja tutajua, labda pengine mmekwisha jua, mlijaribu kuangalia ndani ni nini kinasababisha watu watumie sana vilevi hivi. Na kuna vitu vingine kama petroli, gundi. Petroli hii nasikia pia inatumika kama madawa ya kulevya, gundi na nini. Hawa pia na wenyewe mnawaingiza katika makundi haya.
Ya, kwa maana hiyo unapozungumza hapa tuna maana ya utumiaji. Hapo umekwenda zaidi kwenye utumiaji. Ya, kwa kweli hata petroli ukienda katika matumizi ambayo sio rasmi yana madhara yake kama hivyo. Kuna madhara yake. Gundi pia ni kweli kuna watu wanatumia tofauti na yanaleta madhara. Sasa siwezi kusema kwamba haya ni madawa kulevya, lakini kuna vitu vingine pia ukivitumia nje ya utaratibu wa kawaida vinaleta madhara. Kwa hiyo hilo nalo lazima tuliseme kwa Watanzania wenzetu kwamba hata haya mambo mengine unaweza kaona yako katika mfumo mzuri, lakini ukishageuza matumizi yake kwa maana tofauti au mbaya zaidi, basi tunashauri pia kwamba hii matumizi haya na madhara, kwa hiyo Watanzania tuache.
Mtazamaji wa BTV, kama kwanza ndio unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Polisi Jamii, na hii leo tunazungumzia madawa ya kulevya. Hapa ni naye Detective Koplo, huyu ni Lumumba Said, anatoka katika kituo kidogo cha Pamba hapa jijini Mwanza, na anatoka katika kitengo cha upelelezi. Tunazungumzia madawa ya kulevya. Mtazamaji, nadhani hapana shaka utakuwa umekwisha sikia kabisa kabisa vita hii dhidi ya madawa ya kulevya, kama kuanzia kule Dar es Salaam na imesambaa kote, na pengine siwezi nikamnyima pongezi zake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kwani yeye ndiye aliyeanzisha sakata hili na hadi sasa kuona kwamba hapana, hili si swala la Dar es Salaam peke yake, hili ni swala la kitaifa. Wote tusimame tuweze kuona ni jinsi gani tunapambana na hii hali. Yeye anafanya kwake kwa uwezo wake na eneo lake, lakini sasa naona imesambaa kote kama Mheshimiwa Rais ambavyo alisema, na mpaka kuona kuteua yule kamishna ambaye anashughulikia sasa kitengo hicho cha madawa ya kulevya. Hebu niambie, katika yote tunazungumza na athari zake ni kubwa kama ambavyo tumeona hapa kwa wingi wa madawa haya na vilevi hivi vinavyotumika. Sasa Nani anaingiza nchini vitu hivi? Nani?
Nashukuru mtangazaji. Kwanza lengo la watu wanaoingiza haya madawa ya kulevya kutoka nje ni wafanyabiashara. Lengo kubwa ni lengo la kibiashara tu, kipato.
Kibiashara, kipato.
Kwa hiyo naweza kusema ni wafanyabiashara wasiokuwa waaminifu, wenye tamaa ndio wanaingiza haya madawa kutoka nje. Baadhi ya madawa kutoka nje. Na baadhi ya madawa kama bangi, na wakati mwingine mirungi tumekuta sehemu kuna baadhi ya sehemu Tanzania mirungi pia wanajaribu kulimalima siku hizi.
Wanajaribu kulima.
Lakini sehemu kubwa ya madawa hasa unga unatoka nje. Sidhani kama tumefika mahali sisi wa Tanzania tukawa na uwezo wa kutengeneza haya madawa, lakini yanatoka nje na yanaingizwa na wafanyabiashara tena wenye nguvu kubwa ya kifedha, kwa sababu yanatoka nje na ukiangalia yanatoka mbali sana yanakotengenezwa haya madawa. Nadhani ni huko Amerika ya Kusini kwa wingi, lakini yanatoka kule mpaka yanafika Tanzania. Kwa hiyo yanasafirishwa na watu wenye uwezo mkubwa na wenye uelewa mkubwa, na ndio maana yanafika mpaka nchini hapa.
Ni kweli inasikitisha kidogo kwa sababu kama ambavyo tunashikilia msimamo mmoja kuua nguvu kazi ya taifa, hasa vijana wanateketea kwa kweli. Unaona watu nguvu zinapotea kabisa. Mtu ambaye alikuwa vizuri tu, kesho kesho kutwa unamuona tayari amekuwa katika hali nyingine dhoofu. Mtazamaji, hebu tupate mapumziko mafupi, tupate matangazo kutoka kwa wadhamini wakuu wa kipindi hiki DAHUA, ambao hawa ni wauzaji na wasambazaji wa CCTV kamera, kamera za ulinzi ambazo zinafungwa ndani na nje ya nyumba. Hebu tuwasikilize, halafu kisha tutarejea hapa. Endelea kutazama BTV.
Mafundi watakaosajiliwa na sisi watapata mafunzo bure ya CCTV, access controller, alarm system na video door phones. Tunatumia teknolojia ya kisasa. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0683404040, dahua@barmedas.com, www.barmedas.com. Karibu sana.
Naam, tumerejea. Asante studio kwa ujumbe huo kutoka DAHUA. Basi mtazamaji, kama kwanza ndio unafungulia runinga yako, tupo hapa na Detective Corporal Lumumba Said. Tunazungumzia masuala ya vita dhidi ya madawa ya kulevya ambayo ndiyo mada yetu kuu hii leo. Kumbuka una nafasi ya kupiga simu kwa kupitia nambari 0735 500 100, 0735 500 100, na kisha pia unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maneno ama SMS ambayo utatumia nambari 0622 500 170, 0622 500 170. Lakini pia mitandao ya kijamii kama WhatsApp unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia nambari 0622 500 170, 0622 500 170, unatuma na kisha tunausoma moja kwa moja hapa. Nini maoni yako pengine na nini pengine unashauri pengine kuhusiana na ishu nzima tunayozungumzia hapa ya madawa ya kulevya, kwa sababu ni jukumu letu sote. Naam, nirejee kwako. Wakati tunakwenda mapumziko nilikuuliza ni nani anaingiza, na uliniambia sana sana kwa jibu la moja kwa moja ni wafanyabiashara kwa sababu za kipato. Ya. Sasa ni njia zipi pengine ambazo mmezibaini? Najua hata nyingine huwezi kutaja zote kwa sababu kama ukiweka silaha zako zote nje sasa wataanza kubuni nyingine. Lakini basi japo zile chache ambazo mmezibaini ni zipi?
Asante mtangazaji kwa swali lako zuri. Kwa kweli mpaka sasa tunazungumza na nchi yetu imefikia hapa, ni njia kuu tatu tu ambazo zinatumika kuingiza madawa ya kulevya nchini.
Naam. Sasa.
Kuna njia ya anga, na maana kwa usafiri wa anga, ndege. Kuna njia ya nchi kavu, kwa maana vyombo vya usafiri vinavyopita ardhini, ya magari ya kawaida haya private, public service na vitu na magari mengine ya mizigo na nini.
Basi magari ya kawaida.
Lakini pia na vyombo vya majini. Na kama unavyojua nchi yetu ina bahari, imepakana na nchi tofauti kwenye maziwa na kadhalika. Ni njia kuu tatu ambazo zinatumika kuingiza madawa nchini.
Na mmekuwa mkifanikiwa kwa asilimia kubwa, au kwa sasa kutokana na vita hii ndio kidogo mnajitahidi kwa sasa kuona ni jinsi gani mnakabiliana nao kwa njia hizo?
Ya, naweza kusema tumekuwa na mafanikio makubwa. Tumekuwa na mafanikio makubwa toka zamani tu, na nadhani unafahamu kwamba swala la ukamataji wa madawa kulevya limekuwa lipo kwa muda mrefu, na madawa yalikuwa yanakamatwa, bangi zinakamatwa na kadhalika. Sasa kwa sasa labda hilo swali umeuliza tu kutokana na situation tulionao sasa.
Yeah.
Na sasa huo tayari ni ujumbe, kwa sababu hata wewe umetambua, umeuliza swali hilo, sasa unajua ni sasa tuko katika wakati gani. Na naweza kusema sasa tuna mafanikio makubwa sana. Sasa kama umeona sio muda mrefu hapa Kigoma kule mashamba ekari 6 za dawa za kulevya, bangi, aina ya bangi.
Yeah. Yeah.
Lakini pia madawa yamekuwa yanakamatwa hata hapa Mwanza tumekamata madawa mengi. Katika historia tumekamata hapa zaidi ya kete 100 na kitu zinakamatwa. Ni vitu ambavyo vilikuwa ni historia. Kuamini kwamba kumbe hata Mwanza mtu anaweza kukutwa na kete zaidi ya 100. Hizi ndogo ndogo hizi 70 na kitu, 10 ngapi zimekuwa ni za kawaida kwa sasa. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu sasa watu wameongeza nguvu za makusudi kabisa kupambana na madawa haya ya kulevya. Hizi bangi ndio za kawaida. Kwa hiyo hiyo tu inatosha kuzungumza kwamba tumefanikiwa, na ni mafanikio makubwa sana kwa sisi jeshi la polisi.
Lakini kabla ya kwenda kwenye madhara, pengine nizungumzie changamoto mnayokutana nayo katika zoezi hili. Nini changamoto?
Ya, kwanza changamoto ya kwanza kabisa kama unavyofahamu, hawa drug dealers hawa walio wengi ni international figure. Wana mwingiliano mkubwa sana sana na wafanyabiashara wakubwa wa madawa kulevya nchi. Kwa hiyo ni weredi, wana uweredi wa kutosha. Kama unavyojua wenzetu wako advanced. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo wao wanayajua wakati mwingine kutuzidi hata sisi. Na hii lazima tukubali.
Sawa sawa.
Lile ni genge kubwa, lina teknolojia kubwa, lina mbinu nyingi na lina pesa za kutosha.
Na lina pesa.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa zaidi. Na ndio maana watu wengine wanashangaa, haya madawa yanaingiaje? Hapana. Yanaingia kwa sababu wale nao wanajipanga, wana mbinu zao na ni wazoefu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa sana tulionayo. Lakini pia changamoto ya pili ni ushirikiano.
No.
Na tunashukuru sasa baada ya kuwa tunatoa elimu, tunajitahidi kutoa elimu kubwa kwa wananchi na wengi wameonyesha mwitikio mkubwa. Lakini mwanzoni kidogo ilikuwa ni shida watu kutoa taarifa, kutoa ushirikiano kwa polisi. Wanakuwa waoga pengine kwa kutokuelewa sheria tu. Lakini tunaona sasa hii changamoto inakwenda inapotea kadri tunapokuwa tunatoa elimu kwa wananchi. Na wakati mwingine changamoto nyingine ni vifaa. Unajua unapopambana, kwa mfano kwa mfumo wa sheria hii ya sasa ya madawa haya ya kulevya, sheria namba 15 mwaka 2015, kuna maeneo ambayo kidogo kuna mabadiliko ya msingi ya wakati wa ukamataji, namna gani unaweza ukaattend zoezi hilo.
Vifaa. Naam.
Sasa wakati mwingine kutokana na ufinyu wa fedha na nini, unaweza usafiri ukawa shida, mnaweza kufika eneo pengine imechelewa sana. Wakati mwingine mnakuta mambo madogo madogo ya msingi yameshabadilika.
Yeah.
Lakini kwa kawaida tunapambana, jeshi la polisi tunapambana kwa kutumia uwezo wake uliopo kwa sasa kuhakikisha kwamba kwa kweli tunadhibiti upatikanaji na utumiaji wa madawa ya kulevya Mwanza. Na kwa kweli hili niliseme tu wazi kwa sababu lipo na watu wanaona. Sasa hivi kupata madawa ya kulevya hapa Mwanza imekuwa ni shida kubwa.
Imekuwa ni shida kubwa.
Na hata wao wanakubali kwamba kwa hatua iliyofikia sasa sio ya mchezo.
Ndio.
Kupata madawa ya kulevya imekuwa ni issue.
Kwamba mmejipanga sawa sawa sasa.
Yeah, of course. Kwa hiyo hiyo ni ujumbe tosha kwamba kazi inafanyika.
Asante.
Kama kitu kilikuwa kinafanyika kinapatikana, lakini sasa hivi hakipo, basi.
Naam. Asante sana. Na hapa naweza kusoma ujumbe wa mtazamaji ambapo anasema habari za hapo studio. Sema habari za hapo studio. Mimi nilikuwa nauliza wanadhibiti vipi vyombo vya usafiri vya usalama kujihusisha au kuwawekea kinga wauza madawa, maana swala hili lina mtandao mkubwa. Mpaka sasa watu bangi wanavuta mitaani na watu viroba wanakunywa mitaani. Huyo wa kwanza. Mwingine anasema anaulizia uhusishaji wa jamii au wananchi katika utoaji wa taarifa, maana tunajua magenge ya madawa yako kila kona hadi kwenye vyombo vya usalama, maana anayetoa taarifa kwa polisi kumbe anajikaanga kwa mafuta yake pia mwenyewe. Sijamsoma vizuri, umemwelewa?
Ya, mimi nimeelewa, mimi nimemuelewa.
Naam.
Nimemuelewa. Haya ni
Naam.
mawazo yake, na lazima tukubali kwamba kila mtu ana nafasi ya kutoa mawazo.
Naam.
Ni haki yake ya kisheria. Kwa ufupi tu ni kwamba jeshi la polisi limejipanga vizuri sana. Na sio jeshi la polisi tu, vyombo vyote vya usalama, kwa sababu hii vita inahusisha vyombo vyote vya usalama.
Ndio.
Na nimtoe wasiwasi ndugu yangu pale, kwa sababu dhana ile kwamba polisi wana conspire na nini imekuwa kama sasa ni wimbo, lakini watu hawajui kama kuna mabadiliko makubwa sana.
Kwa sasa.
Mafanikio yote haya yanayotokea sasa ni juhudi za jeshi la polisi na raia wachache sana ambao wameanza kupata uelewa wa kutoa taarifa hizi polisi, na wako salama, na wako salama. Na hata ndugu yangu huyu nikimuuliza swali kwamba anaweza kanitajia mtu mmoja tu ambaye amewahi kupata madhara baada ya kutoa taarifa polisi, hawezi kumpata. Hawezi kumpata.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa mazoea kwamba ukitoa taarifa naweza.
Kwa hiyo huo ni mwendelezo tu, watu wamejenga dhana hiyo kwamba hapana kutoa polisi, lakini hapana, jeshi la polisi limebadilika kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Hatuwezi kusemea, kuna baadhi pengine wapo wachache, lakini mshauri tu kwamba sisi tuna viongozi kuanzia ngazi ya taifa mpaka mkoa, wilaya, kushuka chini huko. Kama ana taarifa hizo, sisi tunazitafuta sana, tunazitafuta.
Sasa.
Kama ana taarifa kwamba kuna baadhi ya wachache wetu wanatumika pengine na wanatumiwa na hao watu, basi ni vizuri zaidi akawasiliana na viongozi wa ngazi kubwa, pengine huku chini anaweza kusema maana sisi tunafahamu kuna viongozi na namba zao.
Ndio.
Uzuri namba za viongozi wetu zimezagaa kila kona.
Zipo.
Ukienda vituo vyote vya polisi kuna namba za viongozi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wasiwe na mashaka, hebu walete taarifa, wajitolee kama wenzao ambavyo wamefanya tukafikia hapa tulipo sisi.
Kiufupi ni kwamba nilivyokuelewa ni kwamba kwa sasa mambo yamebadilika sana. Ni tofauti na vile ambavyo watu wamezoea kuona kwamba pengine taarifa zinavuja, taarifa nini.
Sana.
Ushirikiano baina ya raia na polisi umekuwa ni mkubwa kwa sasa.
Umekuwa ni mkubwa mno, mkubwa sana.
Na hapana shaka, japo hakuandika jina lake ni nani, lakini hapana shaka amesikia yale ambayo umeyazungumza hapa. Hebu sasa tuende katika swala zima la athari. Athari yake ni nini? Maanake tunapiga kelele madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, madawa ya kulevya. Nini athari yake?
Ndugu mtangazaji, athari ni kubwa sana. Athari zake, athari za madawa kulevya ni kubwa sana. Na naweza kusema athari za madawa kulevya zinamgusa, zimemfikia kila Mtanzania. Zimemgusa kila Mtanzania.
Kivipi?
Kwanza tunaanza athari kitaifa. Athari kitaifa ni kupoteza nguvu kazi. Vijana wengi sana, vijana wengi sasa wamejiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya. Matokeo yake ni nini? Wameathirika, afya zao zimedhoofika, wamekuwa ni watu ambao sasa hawana umakini wa kufikiri, lakini pia hata nguvu ya kufanya kazi imepungua. Vijana walio wengi, asilimia kubwa. Na kama unavyofahamu, ili taifa liweze kuwa na uchumi imara, lazima lipate watu ambao wana uwezo wa kufikiri vizuri na uwezo wa kufanya kazi vizuri.
Naam.
Sasa vijana wengi hawa, wengine wamefikia hata hatua ya kutegemewa na taifa, wengine bado wako chini mpaka mashuleni unasoma, ambao tunategemea baadaye waje watumike kulijenga taifa lao. Sasa wanajikuta wanaingia katika matumizi ya madawa ya kulevya. Mwisho wa siku taifa linapoteza nguvu kazi, uchumi unadorora, kwa sababu ukishapoteza nguvu kazi, obviously uchumi lazima udorore.
Sasa uchumi ukishadolola, ina maana serikali inashindwa kabisa kuwahudumia watu wake katika zile huduma za msingi kabisa, kwa sababu income ni ndogo, watu hawana uwezo wa kufikiri, watu hawana uwezo wa kufanya kazi. Mwisho wa siku sasa wanabaki ni kukaa vijiweni, kukaa kwenye mageto, ni arosto. Hii ni athari kubwa kubwa mno kitaifa. Lakini pia
Kwa sababu muda wote anahitaji kuwa anapata tu ile hali.
madawa hayo ukishatumia lazima uyatumie tu. Ukiyakosa ni shida. Ndio tatizo la haya madawa ya kulevya. Ukishaanza kuyatumia ina maana uhitaji kuyakosa. Ndio unayapata tu. Unayapata, unayapata na yanakudhoofisha mwili.
Sasa unatakiwa uwe unayapata, lakini je, pengine ni gari, na kama hufanyi kazi kwa muda wote unataka ukae kijiweni au umejifungia sehemu unapata raha yako hiyo ya madawa hayo, unapata wapi pesa ya kufanya hivyo?
Of course, na hilo ndo nilikuwa nataka nirudi sasa nishuke chini kwa sababu nimeanza juu na tiririka kuja chini.
Naam. Mm.
Ili uweze kupata fedha kwa namna yote lazima ufanye kazi.
Mm.
Huwezi kupata fedha bila kufanya kazi. Sasa ukishaingia katika matumizi ya madawa ya kulevya, uwezo wako wa kufanya kazi unapungua, lakini mahitaji yanaongezeka. Sio, umenielewa hapo?
Ndio.
Uwezo wako wa kufanya kazi unapungua, mahitaji yanaongezeka. Kwa maana ipi? Kwamba kwanza kuna mahitaji yako ya msingi ya kila siku, lazima ule, lazima uvae, lazima upate mahitaji mengine yote haya.
Ndio.
Umenielewa? Lakini sasa umeongeza hitaji lingine la madawa ya kulevya tena hili sasa, maana kula, ndugu mtangazaji, unaweza ukaahirisha hali ikiwa mbaya, unaweza ukanywa uji asubuhi.
Na madawa. Na nasikia kwanza hawa hasa kuna baadhi ya madawa wanayotumia hapa yanawafanya wasisikie hamu ya kula.
Ya kuna baadhi na ya nilikuwa siku moja nilikuwa kwenye kikao fulani hivi na mkuu wa wilaya, kuna kijana mmoja alieleza kwa uzuri sana.
Sababu za kitaalamu sana sasa hivi. Naam.
Nilimuelewa kwa makini sana. Haya madawa wanayotumia, haya madawa wanayoweka kwenye viwango pia.
Mm.
Kwa na mkote alichokizungumza yeye kwamba kuna dawa aina ya kokeni.
Naam.
Mara nyingi hii dawa haitumiki sana hapa nchini, ni watu wachache sana wenye uwezo wa kutumia hii dawa kwa sababu ni very expensive.
Mhm.
Kwa hiyo na hata wao nasema stimu yake ni tofauti na stimu hii ya madawa ya kawaida haya, unaona.
Nyinginezo.
Na kwa sababu ni very expensive, watu wengi hawana uwezo wa kununua haya madawa. Madawa ambayo yanapatikana, unga ambao unapatikana sana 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 ni heroin. Heroin ndio inapatikana sana sana kwa level ya chini, na bei yake ndio hiyo. Wao wanasema ni rahisi, wao wanasema ni rahisi, lakini ndio inayopatikana sana. Lakini kwa kadri ya mawazo ya yule nani, maelezo ya yule kijana alikuwa anazungumza, anasema haya madawa hayako katika kiwango kilicho sahihi, hata sio heroin hii, sio ile heroin pure. Kuna namna fulani wanafanya ili kuongeza wingi volume, ili waweze kupata thamani kubwa, unaona, wapate faida kubwa.
Mm. Yote hapo ni kwa faida, yani wapate faida, yani wale wafanyabiashara.
Sasa ukishafikia hatua hiyo na watumiaji wetu wakishaitumia, lazima ilete madhara ya kiafya. Ndio maana unakuta vijana mateja wetu hao nawaona, nadhani kila siku nawaona wanazidi kwa muda mfupi sana. Mtu anaingiza kwenye matumizi ya madawa kulevya, ndani ya muda mfupi tu ameathirika, afya imekwisha kabisa. Kwa hiyo pamoja na madawa yenyewe kuwa na madhara, lakini kuna vitu vingine wakati mwingine vinaongezwa mle ili pengine kuongeza wingi wa madawa yale, vinaleta athari ya kiafya kwa watumiaji.
Lakini pia hata kama kweli inakunyima hamu ya kula na nini, usipokula si unadhoofika?
Yeah, of course, no.
Lazima udhoofike. Lazima udhoofike na
Yeah. Okay, tuko kwenye madhara nani, madhara yake.
madhara ya.
Yeah. Nimezungumza hapa kiuchumi kwamba serikali inapoteza nguvu kazi, lakini pia inapoteza watu kiafya kwa sababu watu wanadhoofika, taifa linakuwa na wagonjwa wagonjwa.
Mm.
Hakuna taifa ambalo linapenda kuwa na watu wagonjwa kwa sababu linatumia gharama kubwa sana kuwatibu hawa watu, kwa sababu taifa haliwezi kuacha watu wafe kwa sababu tu wanaumwa madawa kulevya.
Mm.
Hapana, lazima uonyeshe jitihada kwa sababu ni raia wake. Kwa hiyo unakuta nchi inaingia katika gharama kubwa sana ya kutibu hawa watu ambao tayari hawana faida.
Vipi kuhusu uhalifu?
Huko sasa nataka nishuke chini.
Sawa sawa.
Hii nilikuwa nazungumzia tu ngazi ya Ya kitaifa, lakini tunarudi ngazi ya chini, ngazi ya kifamilia.
Ndio.
Familia nyingi sana zimeathirika sana. Sisi tunapita, mimi ni polisi kata wa kata ya Pamba, nafanya kazi za kijamii sana na nakutana na watu mbalimbali huku chini. Watu wanalia sana, watu wameathirika, wameathirika mno. Nyumba nyingi, karibu ukitembea nyumba mbili tatu nakutana na mateja. Watu wanalia, wazazi wanalia,
Mateja kwa maana labda mtazamaji wangu tumweke sawa, mateja kwa maana ya wale watumiaji ambao wameshakumbwa na ile hali.
wale watumiaji. Ya.
Naam.
Kwa hiyo familia zinalia, zinalia kwa maana ipi? Kwanza una mtoto. Familia nyingi zinawalea watoto. Hakuna familia ambayo inalea mtoto aje awe katika maadili yasiyo sahihi. Kwa hiyo zinatumia gharama, na kama unavyofahamu kuandaa familia ni gharama. Unampeleka shule, kuna mahitaji mengi anahitaji mtoto, unatumia gharama zako kama mzazi, unawajibika kufanya hivyo. Na malengo yake ni kwamba huyu mtoto aje awe mtu mzima, basi hata kama asikufae, lakini awe na uwezo sasa yeye wa kujijenga yeye, kujitegemea kwa namna moja au nyingine. Lakini unakuta ndoto za wazazi walio wengi zinaishia njiani, zinaishia katikati. Mtoto anapelekwa shule, anasoma, mwisho wa siku shule amalizi, anaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo unakuta sasa familia imeshatumia kipato kikubwa sana kumsomesha mtoto. Wazazi wengine wanapeleka, mimi washakuja watu kama wawili kwangu. Mzazi amepeleka mtoto mpaka Uganda kwenda kusoma kule, ametumia gharama kubwa, lakini mtoto amerudi ni teja. Teja kabisa, na nimemuona mimi mwenyewe kwicha kabisa. Yule mzee amechanganyikiwa, pressure kila siku, tumia gharama kubwa sana kuwekeza kwa huyo mtoto, pengine aje nisaidie kwa baadaye, lakini basi ndo kama hivyo unavyomuona.
Yeah.
No. Lakini pia hiyo haitoshi tu, haitoshi. Hawa mateja hawa wamefilisi familia, wamefilisi kabisa familia. Kuna watu walikuwa na mali pale nyumbani zimekwisha. Wanachukua, yani wale wakikuta hata simu, anakwenda simu ya milioni anaweza kuuza hata kwa 50,000, aenda akachukue madawa. Leo anachukua hiki, kesho anachukua hiki, mzazi anajitahidi ananunua hiki, kiko pale sasa, anaelekeza mawazo kununua kitu kingine kwa ajili ya familia, kesho akirudi anakuta hiki hakipo na kadhalika. Kwa hiyo familia nyingi sana zimepoteza mali nyingi sana kutokana
Kwa yeye anaanza sasa kuvizia ndani, mnaviziana sasa.
ya
Nyinyi mkaeni na funguo kwamba mfunge vyumba na kila kitu, lakini yeye akipata upenyo hata kijiko anachukua.
anapiga, anachukua hata ndala anachukua. Kwa hiyo familia zimeathirika, familia kubwa zimeathirika. Lakini pia madhara mengine makubwa ambayo yanatokea, wazazi wanapoteza maisha. Mzazi anakuwa na stress, anakuwa na msongo wa mawazo mkubwa sana, mwisho anapata pressure, anafariki.
Yeah.
Kwa sababu kila siku ni tatizo la mtoto, kila siku mwingine inafika mahali sasa wengine wanaiga. Unaweza kukuta familia moja na mateja wawili watatu. Sasa mzee akishaangalia hivyo na aona sasa yeye anajiona labda ana mkosi hapa duniani, anapata stress, anakufa. Yaani ndugu mtangazaji, madhara ya madawa, na ndio maana sisi tunapiga kelele, tunasema na tunakubaliana na wazo la rais kwamba hii ni vita na lazima tuipigane kwa namna yoyote ile, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa taifa letu. Tusipofanya hivi, na uhakika baada ya miaka hata 10 ni mingi, ili taifa litakuwa ni mateja watupu na linaweza hata likaporomoka kiuchumi.
Labda pengine kwa sababu muda wetu ni mchache sana na muda unakimbia kweli kweli, pengine kwa sababu kuna changamoto umezitaja, labda pengine ungepewa fursa ya kusema labda pengine nini kifanyike ili muweze kuendana sambamba na vita hii, pengine kitu fulani kingekuwepo ingekuwa ni vizuri zaidi, kama kipo. Lakini kama kipo, naomba nakupa nafasi ya uweze kukisema.
Mimi nitasema jambo moja tu kubwa sana: ushirikiano.
Naam. Ushirikiano.
Ushirikiano. Ushirikiano kwa maana ya vyombo vyote, kwa maana ya jamii yenyewe ikubali kwamba sasa taifa liko kwenye janga kubwa. Unajua hata kukiwa na vitendea kazi, hata kukiwa na vitendea kazi kwa namna gani, kama watu hawajawa mobilized wa kutambua kwamba sasa tuko kwenye tatizo hili, kazi zinaweza isiwe na ufanisi wa kutosha. Lakini mimi nachoshauri na Watanzania wote, hebu tujaribu kushirikiana, kila mtu azungumze, apaze sauti kwa namna yake. Sio lazima ushiriki kwa kukamata tu, lakini pia kukaa na familia yako ukapiga kelele juu ya madhara ya dawa kulevya, tayari umepigana vita.
Na hakika na pointi yako naichukua hasa kwa sababu kwa kweli athari ni kubwa sana kwa jinsi maelezo unayoyasema inauma. Kama mzazi umemwandaa mwanao kwa ajili, tunaambiwa tuwekeze katika elimu kwa watoto wetu.
Yeah.
Mtoto unampa elimu ili kusudi iweze kumsaidia yeye, lakini pia pengine labda yeye atakusaidia wewe mbeleni. Sasa yuko katika kiwango kizuri pengine, alafu watu hawa wanaingiza namna yoyote ya kumshawishi atumie madawa ya kulevya. Na anatumia na anaharibikiwa.
Ndio.
Na anarudi sasa nyumbani anaanza kuchukua hata mali za ndani anaanza kwenda kuuza.
Yeah.
Kwa kweli nafikiri pointi yako ni msingi sana ya kwamba tushirikiane kwa pamoja kuweza kuona tunapiga kelele kabisa kuhusiana na hasa wale ambao wanaingiza, wanaleta madawa hayo na wauzaji pia.
Na wauzaji pia. Yeah, na wauzaji pia.
Naam, kwa sababu muda unakimbia sana, hebu tuzungumzie kidogo kwa ufupi katazo la pombe za viroba.
Yeah. Mimi kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais.
Naam.
Nampongeza Mheshimiwa Rais, na hili pia nitalisemea. Kwa kweli lazima niseme.
Naam.
Watu wanapiga kelele pombe ziko kisheria na nini na nini. Hapana. Ili tumefika mahali lazima tukubali kwamba hii pombe haina maana. Kwa sababu kubwa.
Kwa nini?
Kwanza, unapozungumza pombe ina utaratibu wake. Pombe ina utaratibu wake. Sisi tunaelewa, na ndio maana imewekwa sheria kwamba pombe, ili uweze kunywa pombe lazima uende baa.
Sawa sawa.
Lazima uende baa. Vinginevyo ukanywe nyumbani kwako. Ndio masharti ya pombe. Lakini ukija katika hizi pombe, kwanza ndio pombe ambazo zinapatikana kwa bei rahisi. Hizi pombe zinapatikana kwa bei rahisi, alafu ni pombe ambazo zinapatikana kila kona. Ukitoka hata barabarani hapo ukitembea, bodaboda kwenye kijiwe pale tayari kuna viroba, mtu anauza viroba. Shushaini anauza viroba. M-Pesa anauza viroba. Mtu anaka kibanda pale anauza pipi, anauza viroba.
Viroba.
Yaani imekuwa ni pombe ambayo sasa inauzwa kila kona.
Watu wamefanya kama chai, watu wamefanya kama maji ya kunywa muda wowote.
Unaelewa? Lakini pia ni pombe ambayo inabebeka kirahisi.
Ndio.
Tunaweza kuwa ndugu mtangazaji unaongea na mimi hapa, kumbe nina pakiti hata 5 6 za viroba.
Kwamba ukijipindua pembeni tu haraka sana
Unaona? Alafu sasa tunajiuliza sana kitu ambacho hata tunaona tumejiuliza sana ni kwamba tumezoea sisi tunakunywa pombe. Unaweza ukafika baa ukaagiza chupa ya kwanza, ya pili, ya tatu unaanza kujisikia sikia kidogo, ya nne, ya tano unaanza kulewa. Sasa kile kiroba hata kimoja tu. Unaweza kaa tunaongea mimi na wewe hapa, ukatoka pale ukakamua, yaani ukirudi hapo umebadilika. Sasa tunajiuliza hii ni pombe ina faida gani sasa? Kama ina uwezo volume ndogo namna ile inaweza kukufanya wewe ukalewa kwa kiasi hicho. Alafu tumeona pia madhara kwa watumiaji wa viroba hawa, tumeona madhara yake. Tumeona madhara kabisa. Na sasa imefikia mahali hata watoto madarasani wanabeba viroba kwenye unaweza kuona mtoto amebeba begi ukafikiri kuna daftari, kumbe kuna viroba. Sasa kama pombe inafikia hatua hii ina faida gani? Unakumbuka mwanzoni nimekwambia ni bora maamuzi au matamko ya msingi,
Yeah.
ya msingi ambayo yanalenga kuleta faida au kulinda afya ya Watanzania, hata kama tamko linavunja sheria.
Yeah.
Mimi naona kama ni kwa manufaa ya Tanzania, basi mimi nakubaliana na hilo. Tumeona nchi nyingine, Sisi leo tunazungumzia vita hii ya madawa kulevya, nchi nyingine wamekwenda mbali zaidi, wanapigana risasi.
Kwamba akikutwa.
Pigwa risasi. Kuna nchi moja kule Asia, siwezi kuitaja, wanapiga risasi. Rais ametamka kabisa, ukikutwa unapigwa risasi.
Ukikutwa,
Hakuna tena kwa mahakama, si kwenda wapi. Na mimi naomba Mungu tusifike huko. Lakini kama imefikia hatua hiyo, yale ndo maamuzi ya msingi. Pamoja unavunja sheria, lakini bora uvunje sheria kuokoa jamii iendelee kuwepo.
lakini na hakika imemgusa na ameona kule wameguswa na wameona athari. Unajua sisi tunazungumza na nikushukuruni sana, mnajitahidi sana kutoa elimu hii kwa wananchi, lakini bado nadhani inahitajika nguvu zaidi na elimu zaidi, watu wajue, waone kwamba athari tunayozungumza ni hii. Nafikiri watu watakuwa wakali sana na wataacha mzaa wa kuweza kuona wakati mwingine na kubedha kuona kwamba hii ni kama nguvu ya soda, hii ni hivi na hivi.
Unajua kuna kitu Kuna kitu unajua, mimi sio mwanasiasa sana.
Naam. Naam.
Mimi sio mwanasiasa kwa kweli.
Naam.
Sio mwanasiasa.
Na mazingira hayakuruhusu.
Na mazingira yaniruhusu kuzungumza siasa kwa kweli.
Ndio.
Mimi ni washauri tu wenzetu wale wanasiasa.
Naam.
Hebu waache serikali ifanye kazi. Kwa sababu madhara ya matumizi ya viroba, madhara ya matumizi ya madawa haya, madawa kulevya yanaonekana wazi. Wala sio kutafuta au kusubiri uambiwe. Ukitembea tu hatua chache hata mchana unaona madhara ya watu, vijana wamelewa mpaka wanashindwa kufua nguo, wamelewa hata kuoga waogi. Yaani ni madhara ya hizi pombe za viroba. Madawa ya kulevya ndiyo hayo. Sasa leo ikifika mahali tumepata rais amesimama ameliona hili na anachukua hatua za kutosha. Hebu tuache siasa basi.
Nakushukuru sana, muda wangu sio rafiki kabisa. Unaona nimekwisha toka nje ya muda kabisa. Mtazamaji wa BTV, tulikuwa na kipindi mujarabu kabisa ambapo ni polisi jamii ambacho kimekuwa kikihusiana na mada ya leo, vita dhidi ya madawa ya kulevya. Nimekuwa naye Detective Corporal hapa Lumumba Said kutoka katika kituo kidogo cha Pamba hapo. Nakushukuru sana bwana.
Na mimi nakushukuru pia.
Na mada yetu imekuwa ni nzuri na muda umekuwa ni mchache hautoshi, lakini na imani kwamba tutapata muda na tutazungumza zaidi na zaidi.
Asante sana.
Mimi naitwa Edmond Ruta, asante kwa kututazama hadi wakati mwingine na mada nyingine. Asante na kwaheri kwa sasa.